Ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya mkuu wa wilaya kutokea kule Korogwe, Tanga, na leo ameweza kuzungumza kidogo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kutuwekea ujumbe kuhusiana na siku yake hii ya kumbukizi ya kuzaliwa leo. JOKATE Mwegelo bwana, tarehe kama ya leo, mwezi kama wa leo, miaka iliyopita huko ndo alikuwa anakuja hapa duniani, yani mama yake ndo alikuwa anapata ule uchungu, then akazaliwa mtoto na wakaweza kumpatia jina la kumuita JOKATE Mwegelo. Sasa Jokate baada ya kuzaliwa kuna mengi aliweza kupitia hapo katikati tunayoyafahamu na tusiyoyafahamu. Mwisho wa siku tukamuona kwenye masuala ya Miss Tanzania. Baada ya hapo tukamuona kwenye harakati nyingi, mwisho wa siku huyu hapa kwenye siasa, na leo tunamfahamu kama mheshimiwa ama mkuu wa wilaya kutokea huko Korogwe, Tanga, na tunafahamu kwamba alipita pale Kisarawe, lakini baada ya kupita Kisarawe tukamuona akaja Temeke na akafanya yake, mwisho wa siku yuko huko Korogwe. Ni jinsi gani ambavyo anaupiga mwingi na mpaka unafikia hatua ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, bado unatolewa sehemu moja kupelekwa sehemu nyingine, kwamba watu kuna kitu ambacho wamekiona kwenye maisha yako kwa namna moja ama nyingine, si umeelewa vizuri? Na leo ni siku yake ya kumbukizi ya kuzaliwa na ameweza kuzungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Jokate aliposti picha ambayo inamuonyesha yeye pamoja na mtoto wake ambaye ameweza kupata hivi karibuni, then aliambatanisha na ujumbe ambao ulikuwa ukisomeka hivi: namshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai ambayo ndiyo zawadi kubwa zaidi, lakini nawashukuru wote kwa salamu zenu za kunitakia heri ya siku yangu ya mfano wa kuzaliwa. Akaweka na kimoji cha kushukuru, akaweka kwenye mabano, Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo. Akaweka mstari wa pili wa Korinto 9:15. Kwa hiyo hayo ndio aliyoyaandika Mheshimiwa JOKATE Mwegelo kutokea kule kwenye wilaya ya Korogwe, Tanga huko, na hayo ndio aliweza kuzungumza. Tunafahamu leo ni siku yake ya kumbukizi ya kuzaliwa, leo ni siku yake ya mfano wa kuzaliwa. Sasa baada ya yeye kuandika hayo na kupost hiyo picha ambayo inamuonyesha yeye pamoja na mtoto wake, niliona baadhi ya mastaa ama baadhi ya watu maarufu walipita pale na kutoa comment zao. Babu Tale alikuwa ni wa kwanza, huyu ni mbunge kutokea kule Morogoro Kusini Mashariki, naye pia alitoa neno na kusema chapa nyingine, alafu akaweka emoji ya moto. Jokate akareply hiyo comment ya Babu Tale, akaandika Babu Tale, alimtag Babu Tale alafu akaandika muhimu, then akaweka kimoji cha msichana ama binti hivi. Sasa sijaelewa Babu Tale hapa amemaanisha kwamba Jokate achape nyingine, maana amemaanisha kwamba apate mtoto mwingine au amemaanisha nini? Kwa nyinyi wasikizi wangu mtaweza kuniambia kupitia comment yako kule YouTube. Lakini pia nilimuona Shamsa Ford aliweza kutoa comment yake, lakini pia nilimuona Martin Kadinda alipita na kutoa comment yake. Lina Sanga aliweka vimoji vya makopa, Malkia Karen naye pia aliweka vimoji vya makopa, Lamata alipita pale na kuweka vimoji vya makopa, Salma Msangi naye aliweza kupita pale na kuweka kimoji cha makopa. Hao ni baadhi tu ya mastaa ambao waliweza kutoa comment zao kwenye hiyo posti ya mkuu wa wilaya ya Korogwe huko Tanga, Mheshimiwa JOKATE Mwegelo, kwa sababu leo ni siku yake ya mfano wa kuzaliwa. Kwa hiyo kuna maneno ambayo aliweza kuyazungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuposti picha ya mtoto wake, maneno ambayo yalikuwa yakisomeka: namshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai ambayo ndiyo zawadi kubwa zaidi, lakini nawashukuru wote kwa salamu zenu za kunitakia heri ya siku yangu ya mfano wa kuzaliwa. Alafu akaandika Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo. Wakorinto wa pili 9:15. Kwa hiyo alimaliza hivyo. Kwa hiyo leo ni siku yake ya kumbukizi ya kuzaliwa. Una lipi la kumwambia we mwana Bonatv ambaye unanisikiliza every day every time? Hebu weka comment yako kule YouTube, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook, Twitter, huko kote tunajulikana kama Bonatv. Niita Vida Mswazi, ukiniita Mswahili inakuwa ni zaidi zaidi ya jana, ukiniita VVIP San V Vida mwenye vizangu nyingi Tanzania na duniani kwa ujumla inakuwa bomba pia. Good day.